Hii pia kumpongeza katibu wangu wa UWT kata ya Kashaulili, mdogo wangu Johari Korongo, kwa moyo wa dhati kabisa katika kikao chake cha kamati ya utekelezaji, yeye na mwenyekiti wa UWT kata pamoja na wajumbe wa baraza, kitendo cha kuteua eneo hili kwamba ndipo litakapokuwa la kuanzia kufanya shughuli za katika maadhimisho yetu haya ya miaka 47, nikupongeze sana katibu, kwa sababu hakuna aliyefikiria. Mimi pamoja na kukaimu kwamba ndiye kaimu katibu wa CCM wa mkoa, sikuwa na taarifa, mmenisurprise. Hongereni sana wanawake. Sikujua kama kutakuwa na tukio hili hapa ofisini kwetu, lakini mmetuheshimisha. Ofisi imeng'ara hapa ndani na kule nje nimeona imependeza. Kina mama, kazi mlioifanya sio bure. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na anazidi kuwaongezea. Lakini nipongeze ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya chini ya mwenyekiti Luamba, ambaye mwenyekiti bingwa sana, na katibu wake wa Chama cha Mapinduzi mdogo wangu Saliki Kadulo aliniaga kama anapeleka gari lake kwa ajili ya matengenezo kule Tabora. Pamoja na kusafiri kwenda Tabora, akaona shughuli za sherehe hizi ziweze kuendelea. Nimeiona jana kwenye klipu kata ya Kashaulili, chama mmefanya vizuri kwenye maeneo yote, jumuiya ya wazazi nimeona mnaendelea kushughulika na sherehe hizi, niwapongeze, hongereni sana. Lakini hiyo sio bure, ni kuanzia viongozi ngazi ya wilaya, chama na jumuiya zake, ni jinsi gani wamejipanga. Tungeona hata na wilaya zingine, sijaona Mlele, sijaiona Tanganyika, lakini tumeona Mpanda jinsi ambavyo sherehe hizi zinaendelea kutamalaki kila mahala. Sasa hivi wanaulizana kuna nini, kuna nini. Hongereni sana, hongereni sana.
Mwaka huu ni wa serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa niwaombe kwanza, wanawake mjitokeze kwa wingi. Ikitokea mtu anakukatia tamaa, mkatae huyo mtu, mwambie hapana. Ni haki yako kama mwanachama kujitokeza kuomba nafasi ya uongozi ndani ya chama chetu. Ni haki ya mwanachama kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, hakikisheni mnajitokeza, mnachangamkia hiyo fursa ya uchaguzi ndani ya chama chetu kwenye kura za maoni. Lakini kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, kutakuwa na daftari la kudumu. Nina uhakika kutakuwa na daftari la kudumu la mpiga kura. Sio vibaya tukashawishiana, tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe kwamba tunakwenda kujiandikisha kwenye hilo daftari la kudumu ili tuweze kushinda. Manake ni lazima tuwe tunapata uhalali wa kupiga kura, tunapata uhalali wa kwenda kujiandikisha kwenye hilo daftari. Kama hujajiandikisha, manake utakosa uhalali wa kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe wanawake, mkawashawishi huko wa baba nyumbani, mkawashawishi vijana, mkawashawishi wazazi na wanawake wenzetu ambao hawapo kwenye chama chetu cha Mapinduzi, ili waende wakajiandikishe wapate uhalali wa kupiga kura.
Sherehe za miaka 47. Mimi neno langu ni moja tu. Mwaka huu ni wa uchaguzi. Wakina mama tujitokeze kwa wingi kugombea nafasi za serikali za mitaa. Tusiwaachie wakina baba peke yao. Sisi wakina mama tunaweza kabisa. Na sisi wakina mama katibu hatujawahi feli. Kwa hiyo mimi ningependa sana wakina mama tuchukue fomu kwa wingi. Mnapokuwa wengi, ukichaguliwa unakuwa kifua mbele kwamba kweli nilipambana na wengi, mimi nikashinda. Pamoja kwamba kiongozi anatoka kwa Mungu.
Kamana kwa umoja, kwa upendo, kwa ajili ya kushinda serikali zetu za mitaa. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. UWT inategemewa sana vijana na wazazi, hasa wakina mama tunategemewa sana. Leo UWT tukianguka, tukilala, hatuwezi kushinda Chama cha Mapinduzi. Tumuenzi mwenyekiti wetu kwa sababu hawaachi, siku zote anawabeba, anawabeba sana. Mimi mwenyewe nanenepa kupitia jinsi chama kinavyotulea. Ninawapenda, ninawapenda sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Serikali za mitaa, naomba hata wagonjwa wanapokuja na wauguzi muwaelekeze mama anafanya nini, Mama Samia, lakini chama kinafanya nini. Na leo tumefanya hivi ili wajue sisi tupo kwa ajili ya Mama Samia. Hichi kilichofanyika sio cha kwetu, ni cha Mama Samia. Mama Samia oye!
Imefika na.
Pisi 48 za sabuni kwa ajili ya kwenda kuwatia moyo kina mama. Kwa hiyo tuseme sisi tuko pamoja na jumuiya na tutaendelea kuwa nao na tutaendelea kushirikiana nao.